Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Nishafundisha hapa habari ya kesho yako inatakiwa kuwa kubwa, si ndio? Sasa acha nikutie changamoto nyingine. Kesho yako inatakiwa kuwa kubwa. Fikiria hivi. Mimi maombi yangu huwa namuomba Mungu. Mungu, ninaomba mimi nikifa niitwe hayati. Maana kuna watu wakifa kuna makundi matatu. Kuna wanaoitwa hayati, sema ehe. Kuna marehemu, sema ehe. Alafu kuna mwenda zake, sema ehe. Huyu hayati ni mtu ambaye amekufa, mazishi yake yanachukua wiki 2 wiki 3 azikwe. Sawa? Sawa? Huyu hayati akifa, zile chuma zinawekwa kwenye kaburi, anashushwa na winchi, anatembea kwenye kamba mpaka chini. Yule haitoi vifusi vya mchanga, hiyo ni hayati. Karibu kwa marehemu. Marehemu akifa, wakisikia kifo hospitali, kufika nyumbani, kwanza unakuta kila kifaa kimeshachukuliwa. Alikuwa huyu marehemu ni mtu ambaye ana shamba moja la 15 kwa 15 au 10 kwa 10. Ana nyumba moja ya room moja anayoishi. Ana nguo tatu za kubadilisha. Kwa hiyo kiasi cha kwamba kutoka hospitali mpaka nyumbani hivi vitu dakika 10 vinatosha kugawanya zile mali zote zikaisha. That is marehemu. Anakufa leo, kesho kutwa asubuhi mazishi. Hana mambo mengi. Lakini hayati alipokufa akasema, nimekufa, nimeacha shilingi milioni 70 benki za mazishi. Yaani iko hivyo. Wakifika pale.